Never Never Give Up ndo wimbo ambao Harmonize alituacha nao before hajatuchana ama hajatuweka wazi kabisa nia yake ya kuondoka WCB na kwenda kuendeleza maisha yake huko nje ya Konde Gang, nje ya WCB na kuendelea na Konde Gang. Ebana, Harmonize ameendelea kutuonyesha roho yake jinsi ilivyokuwa safi, ama ni roho yake naweza nikasema, kwa sababu kuna muda Sala ama mpenzi wake ambaye aliachana naye, ex wife ama ex girlfriend, kwa sababu alifunga harusi pia, alituambia Harmonize bana ana pretend sana, lakini naamini hii ni kutoka moyoni. Sijui nianzie wapi. Kunao waraka ambao Harmonize nafikiri ametuachia leo bwana, mimi nauita waraka. Nitakusomea baadhi ya maneno ambayo Konde Boy ama Harmonize ametuachia kwa siku ya leo, na yanamhusu Anjella, bidada ambaye siku kadhaa zilizopita tulimuona akiwa headquarters za Konde Gang, na alisema kwamba atatuweka wazi kama atakuwa signed under label ama atafanya naye collab tu, lakini lengo lake kubwa ni kuhakikisha anampush na kumpeleka duniani. Wanadamu tunamuona, tunaishi naye na tutajua si tunafanya vipi bwana. Maneno ambayo Harmonize ametuachia kwa siku ya leo ni haya hapa bwana. Anasema, niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea na hakuna mwenye haki ya kukosoa. Hakuna mwenye haki ya kukosoa chini ya jua. Mvua nitahakikisha kipaji chake kinawafikia, mtaamua nyinyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021, yani 2021. It is worldwide sound. Nina imani itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake aliyoikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunukiwa na Mungu. Twende. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa, na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno lolote la kumtakia safari njema katika kukimbilia ndoto yake. Bwana Harmonize pia ameomba useme neno lolote kuhusiana na kitu ambacho amekiandika hapa, lakini pia mimi nakushauri tia comment yako hapo chini kuhusiana na kipaji hiki ambacho Harmonize ameamua kukikuza. Huyu ni Bibi Anjella. Kuna watu tayari mmeona mnamcompete na Zuchu pale, japokuwa ngoma zake bado hamjazisikia. So hii huenda ni opportunity nzuri sana ya jeshi ama Harmonize kuhakikisha anacompete vizuri kabisa na brother zake pale Platnumz Diamond. Lakini Anjella sasa hivi ni new topic in town, ndo bidada ambaye ama ndo queen lady ambaye tumepewa sasa hivi kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Bidada ana talent, kama umefuatilia clip zake ambazo alikuwa akifanya shows ama performance sehemu tofauti tofauti. Kuna clip ambazo amekuwa akiperform barabarani pia mbele za watu, lakini pia zipo clip ambazo amekuwa akiperform tu studio, anaimba covers hizi. Kama umekuwa ukifuatilia basi zote ziko vizuri sana. Ukizifuatilia utagundua ninachokwambia. Ni bidada ambaye yuko na talent na isingekuwa kitu kizuri kumwacha akapotea. Amini kwamba mtazamaji, isingekuwa kitu kizuri kumwacha akapotea. So kwa hili mimi nampongeza sana Harmonize kwa alichokifanya, kwa sababu tunaona talent ya bidada iko juu na ana uwezo mzuri wa kuimba. Mengine tu yaache kwa sababu tunasubiri ngoma zitoke, lakini kikubwa tunaisubiri ngoma yake na Harmonize, ambayo Harmonize pia amemsifu sana kwamba amefanya vizuri na anaamini ataiwakilisha vizuri sana nchi ya Tanzania huko worldwide, kama ambavyo Konde Boy mwenyewe amekuwa akisema mtazamaji. So bidada Anjella ndo new topic in town na ngoma zake tunazisubiri ili tuweze kuamsha nazo ama tuamshe popo au vipi bwana. So naamini kuna vitu vingi sana vita happen kwa upande wa Anjella baada tu ya kuachia hii ngoma yake yeye na Harmonize, kama ambavyo Harmonize amedai kwamba anaamini itamfungulia milango mikubwa sana kwenye upande wake yeye wa game la Bongo Flava. Ukizingatia na ukubwa wa Harmonize ambao wanao kwa sasa na ambavyo Harmonize ameenda tayari, unajua Nigeria wapi kote huko Harmonize ni mtu mkubwa sana. Afrika kiujumla.
anajulikana. So Anjella amepewa platform kubwa sana ambayo nafikiri underground wengi wamekuwa wakiitamani, lakini pia nikushauri kama underground usikate tamaa, endelea kujituma kwenye kitu ambacho unakifanya, basi matunda utayaona kama ambavyo bibie Anjella amepata Zari, naweza nikasema hivyo, ama amekutana na dodo lake ambalo nafikiri muda mrefu alikuwa akitamani, na hii ni opportunity ambayo undergrounds wengi wanakuwa wanatamani kukutana nayo, lakini kwa bahati nzuri 2021 imeanza vizuri sana kwa bibie Anjella. So mi nakuombea wewe pia underground uwe blessed sana mwaka huu, basi utoboe kama ambavyo bibie Anjella amepata Zari bwana Harmonize. Mwenyezi Mungu ambariki kwa alichokifanya kwa ajili ya kipaji cha huyu bidada Anjella, na naamini familia yake pia itakuwa inamwombea sana. Bibi Anjella licha ya kwamba ni mlemavu, lakini hajajali na talenti yake amekuwa akiendelea nayo kuifanyia kazi. So soon naamini vitu vitakuwa vimekaa kwenye mstari na tutaenjoy muziki mzuri kutokea kwa bibi Anjella, au vipi bana? Endelea basi ku comment hapo chini, tupite na comment yako, mzungumzie Anjella kidogo, anamchukulia vipi au vipi bana, lakini pia utashare. Mimi naitwa Samba.